Habari za wakati huu watazamaji wetu wa ITV popote pale mlipo, jina langu naitwa Benjamin Mzinga. Ni furaha yangu kwa siku nyingine tena tunakutana katika kipindi hiki cha Usafiri Wako, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu masuala mbalimbali ama masuala kadha wa kadha yanayohusu usafiri. Na hapa nilipo nipo Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, National Institute of Transport kwa lugha ya kigeni, lakini kwa Kiswahili tunasema Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Hapa leo nitakutana naye mhandisi, mtaalamu wa masuala ya usafirishaji, mhandisi Michael Jackson Kyando. Na kubwa zaidi, nimeamua kuchokoza mada leo katika upande mmoja mzima, kama pande mbili hivi. Upande wa kwanza ni wa namna ya uegeshaji wa gari salama, lakini upande wa pili katika hilo hilo sanjari sambamba ni eneo lenyewe la maegesho. Unajua kuna kuegesha gari salama, lakini je, unaliegeshaje na eneo lipi? Unaweza kuwa umeliegesha kweli gari safi kabisa, lakini je, eneo hilo ni stahili, stahiki, salama kwa maegesho? Basi hayo yote na mengine mengi, usiende mbali na runinga yako. Utakuwa naye hapa mtaalamu mhandisi Michael Jackson Kyando akitudadavulia namna gani bora ya kuweza kuegesha vizuri vyombo vyetu vya usafiri, lakini pamoja na maeneo ambayo tunatakiwa tuzingatie katika uegeshaji hayo wa magari hayo ambayo tumekuwa tuko nayo kila siku katika shughuli zetu za hapa na pale. Mimi ni Benjamin Mzinga, endelea kuwa nasi, kipindi hewani ni Usafiri Wako. Nimeugusia watazamaji wetu hapo kwamba tunakwenda kujadili leo kuhusiana na swala zima la maegesho ya magari. Kwanza namna bora ya uegeshaji wa gari, jambo la kwanza, lakini jambo la pili na sehemu yenyewe ambayo unakwenda kuegesha gari.
Ndio.
Unajua unaweza kuwa umeegesha vizuri, lakini je, hapo ulipopaegesha, ulipoegesha gari lenyewe ni sehemu ambapo sahihi, pahala sahihi?
Ndio.
Basi ndio kitu ambacho nachotaka kwenda kuambia watazamaji wetu wa ITV, lakini wewe mtaalamu ndio utakwenda kudadavua vizuri.
Sawa. Sawa.
Hebu tupatie kabisa picha kamili. Tukianza na swala zima, nadhani tuanze na maeneo yenyewe.
Sawa.
Kwanza tuanze na eneo lenyewe, ili mtu useme kwamba hapa naegesha gari langu ama chombo changu cha usafiri, eneo hilo lazima liwe katika mazingira gani, liweje? Maana tumeona watu wamekuwa wakiegesha sehemu tofauti tofauti, mwingine pembezoni mwa barabara, mwingine sehemu kabisa kuna eneo la maegesho, mwingine unakuta ameweka tu hapo, hakuna eneo la maegesho, sio barabara, kwenye mti pembeni kaweka hapo.
Okay.
Hem, tusaidie pengine nyinyi wataalamu mnavuta picha gani katika swala zima la maegesho?
Maegesho ni unapoendesha gari lazima uwe na mahala ambapo utaliegesha, labda iwe nyumbani kwako au sehemu ya kazi ambapo unakwenda kufanyia kazi. Lakini cha msingi zaidi ni kuna wakati unataka kuegesha gari kwa dharura, yaani umepata dharura, sasa huwezi kuendelea na safari, kwa hiyo lazima uwe na namna nzuri ya kuliegesha gari lako. Kwa hiyo kuna namna hiyo mbili. Kwanza kuliegesha kwa maana umefika safari yako ulikokuwa unaenda, sasa lazima uwe na mahala pazuri pa ambapo gari unaweza ukaliegesha na gari likawa liko salama, kwa maana ya safety wise, kwamba sasa haliwezi likaleta shida labda kwa mtumiaji mwingine wa lile eneo. Kama ni kazini, basi ile taasisi, kampuni au nini, pale ambapo ndo kwake lazima itengwe eneo maalum kwamba eneo hili tutakuwa tunaegesha magari, na magari ni magari ya aina gani, kwa sababu magari yako katika categories tofauti tofauti. Kuna categories magari madogo kabisa, magari ya kati, makubwa na makubwa zaidi. Kwa hiyo taasisi lazima inakuwa inafanya kama kupredict kwamba sisi tutapokea magari mengi ya namna fulani, au kampuni yetu au taasisi yetu watu wake watakuwa na magari ya aina fulani, size fulani mpaka size fulani. Kwa hiyo kwa utaratibu mzuri lazima mplani kwamba ili eneo hili tutaegesha magari. Ndio maana siku hizi majengo mengi yanayojengwa mjini utakuta labda underground kule wanakwenda kulocate kwamba kwa ajili ya parking ya magari, na magari ya kule yana size fulani kwamba huwezi ukaenda na roli ukaenda kupaki kule underground. Kwa hiyo kama hiyo ipo nature hiyo organization wanaweza kafacilitate hiyo, lakini kwa hizi maofisi ya kawaida tunategemea kwamba gari zetu zitakuwa na size ndogo labda mpaka ya kati kidogo. Kwa hiyo utasema kwamba okay, nitakuwa na parking ya magari labda 50 au 100. Kwa hiyo zaidi ya hapo kuna kitu, au hotelini unategemea kwamba nitakuwa na wateja wa kuanzia labda kwa mara moja unaweza kaa 50 au 100. Kwa hiyo unatengeneza parking ambayo inaweza ika accommodate hayo magari ya wateja zako 50. Unaona, na unaweka zile lane, zile njia kwamba Gari hizi zitakuwa pana kuanzia labda mita 2.5 mpaka 3 na urefu labda mita 5 au 3. Kwa hiyo zipo specifications ambazo zipo kabisa na ukitaka kufanya hivyo wataalamu wanakuja wanakuwekea upana kiasi gani, urefu kiasi fulani. Kwa hiyo kama mtu anakuja na gari ambalo halikidhi au liko zaidi ya vile vipimo, basi unatakiwa mtafutie utaratibu mwingine, unaona. Lakini tunachoangalia ni kwamba sehemu ile lazima iwe tambarare, haina kilima au unaweza kusema mteremko au aina yoyote ile ambayo inaweza ikaikwaza ile gari wakati imepaki, kwa maana imeegeshwa. Alafu na gari lenyewe sasa lazima liwe timamu. Timamu kwa maana lina hizo kama ni breki nzuri, umeweka hand brake. Wengine kwenye gari za manyo zile anaweka mpaka kwenye anaweka na gia, kwa maana hata ikitokea upepo, unajua kuna wakati unaweza ukapaki gari lako ukaliacha free, ikatokea upepo ukalisukuma lile gari ukakuta limesababisha ajali ambayo hukutegemea, au limekwenda yani kama ni kwenye kilima ukakuta limeporomoka. Kwa hiyo lazima uangalie maeneo gani ambayo unaweza ukapaki.
Lakini mwingine atajiuliza picha kwamba bwana, sasa mtaalamu anasema masuala haya kwamba lisiwepo eneo lenye mwinuko, kusio kuna kilima.
Na mteremko na nini.
Mimi nina handbrake ile navuta hapa, naweka mkasi wangu ule ama na kanyaga. Unajua kuna magari mengine handbrake zake ziko chini, unakanyaga.
Sasa kitaalamu tunasema ni parking brake.
Parking brake. Sasa mimi naweka hiyo parking brake ya kuegeshea.
Brake ya kuegeshea.
Sasa unaniambiaje kwamba gari langu linaweza likasereleka likaporomoka wakati nimeweka
Ni kweli, na unajua najua unaweka, unaona.
na jiwe naweka?
Ni kweli kwenye kilima hatushauri upaki gari kwa sababu pamoja na handbrake yako, yani ile ni mechanism ambayo inaweza ikafeli muda wowote. Ni sawa sana unaposema nimenyanyua gari, nimetumia jeki afu kaiacha inatumia jeki, si ndio? Na kwa sababu ikishakuwa kwenye kilima, labda niwaeleze watazamaji kwamba gari ni chombo ambacho kina uzito, si ndio? Sasa ule uzito unaweza ukahama mbele au nyuma kulingana na pale ambapo limeegeshwa lile gari. Kwa mfano kama linapanda mlima, uzito mwingi wa gari unahamia nyuma. Kwa hiyo yaani ule uzito unalivuta, watu wa physics wanajua ile gravitation inaivuta gari nyuma iweze. Kwa hiyo sasa utakuta inawezekana handbrake zako haziko vizuri kama vile ambavyo zinatakiwa ziwe, zikafeli na ule uzito ukalizidia lile gari, hatimaye unakuta gari linaporomoka, linasababisha ajali. Kwa hata kama linateremka gari, uzito wa gari unahamia mbele. Inawezekana 70% ya uzito wa gari ukahamia mbele. Kwa kama umeliegesha kwenye mteremko, manake kama handbrake yako haiko vizuri, hata kama umeitumia, inawezekana ile force ya uzito wa gari ikashinda force ya handbrake, hatimaye gari likaserereka na likaporomoka. Kwa hiyo ndio maana tunashauri kwamba ni vizuri ikawa ni sehemu tambarare. Kwa hiyo hata kama umeweka handbrake lakini ukaweka na jiwe kama lipo, basi hata ukija upepo lile jiwe linaweza kukusaidia kukinga.
Kipi bora, tuweke jiwe kwa maana tofali lenye mchanga na cement, ama tuweke kibao ama ubao ule maalum kabisa ambao tunaona wengine unakuwa umechongwa umewekwa kama una kinundu hivi? Maana unajua kumekuwa kuna ubishani hapo, wengine wamesema bwana chochote kile ili mradi tu kwamba tairi lile lina kizuizi. Nyinyi wataalamu mnatoa ushauri gani katika hili?
Sawa. Kwenye kwanza huwa tunatumia magari, lakini wakati mwingine tunakosea kwamba vitu gani niwe navyo kwa ajili ya dharura ambayo naweza nikaipata. Yaani kwa mfano tumesema unapotaka kupaki kwa dharura lazima uwe na tunaita stoppers. Stoppers unaweza ukachonga vibao vizuri ambavyo vinakuwa kama vina ile shape ya V. Unaweza kaa viwili tu unatembea navyo. Siku umeegesha kwa dharura gari, basi unaviweka vile mbele na nyuma kuzuia gari hata kama litapata mtikisiko ambao unaweza ukaja na upepo au namna yoyote ile, basi gari lina nasia pale lisiondoke. Kwa sasa mawe huwezi kujua uimara wa lile jiwe unalolichukua. Inawezekana ikawa unaona ni tofali, lakini ni tofali ambalo lilipigwa na mfuko mmoja wa simenti ikatoa matofali 70. Kwa hiyo gari likikanyaga kidogo utakuta mchanga mtupu pale na gari linaweza likaondoka. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na zile stoppers mbili kwenye buti yako, unapata dharura unatumia. Kwa hiyo ndio
Sambamba na hilo lakini kuna nimekuwa nikishuhudia mjini na tumekuwa tukiona wote, nadhani hata utakuwa umeona, tuna changamoto ya maegesho ya magari.
Ni kweli, ni kweli, ni kubwa sana.
Hiyo iko changamoto. Na si tu kwa maana ya Tanzania peke yake, lakini hata nchi nyingi ambazo zimeendelea nazo zimekuwa ambazo zinaendelea tuseme, maana sio zilizoendelea, ambazo zinaendelea, zipo kwenye hatua za kuendelea, nazo zimekuwa zina changamoto kwenye swala lazima la parking.
Ndio, ndio, ndio.
Gari zinaelekea uelekeo labda pengine wa kwenda mbele kwa maana ya kulia. Sasa mwingine sasa anakuja anapaki pembezoni.
Na hata pahala pengine unakuta gari zina uelekeo wa kuja nyuma badala ya kwenda mbele, ambapo sisi tunatazama hivi zinakuja nyuma, lakini mtu anakuja anapaki ukinzani na zile gari zinapokuwa zinakuja.
Sawa.
Utatuambia yupi ambaye yuko sahihi, lakini vile vile sambamba na hilo, je, ni vema kuegesha pembezoni mwa barabara?
Kwanza tuna changamoto hiyo. Tuna changamoto hiyo inasababishwa na vitu vingi sana, lakini cha msingi ni usanifu wa barabara zetu haujakaa vizuri, au usanifu wa maeneo ambayo itakiwa isanifiwe vizuri kwa ajili kwamba watu watakuja na magari yao. Lakini kama ulivyosema, nchi zinazoendelea zinakuwa na changamoto kama hizo. Wakati mwingine tunashindwa kutabiri, kupredict kwamba kutatokea magari mengi kwa muda wa miaka michache ijayo. Na maendeleo yanakwenda haraka sana, unaona, na kila mtu angependa kuwa na gari. Ndio maana nchi zingine mjini huwezi kwenda na gari lako binafsi. Unakwenda na public transport, ukifika pale unaendelea shughuli zako, unachukua public transport mpaka nje ya mji, unakuta kuna parking imeandaliwa labda na manispaa au jiji, kwamba ukitoka huku unakuja unaacha gari yako hapo, unachukua public transport unaenda nayo mjini. Inapunguza mambo mengi, inapunguza kwanza ile pollution. Unajua unapoona mji umejaa tu magari yametapakaa ni pollution. Lakini vile vile kupaki pembeni mwa barabara, maana yake unaibana ile barabara kama unavyosema kwamba mtu kapaki barabara hii hapa, kapaki pembeni. Kwa sababu kwa ukweli kabisa ile eneo ambalo liko barabara afu iko pembeni hivi sio parking. Ile ni kwa ajili ya dharura ambazo unaweza ukazipata wewe na gari lako. Na haitakiwi likae pale gari kwa muda mrefu. Ni dharura kidogo, ukiona kwamba haiwezekani kutibiwa pale hiyo dharura yako, basi unaita labda watu wale ambao wanaweza kalitoa gari lako wakalipeleka sehemu ya kutengenezwa. Kwa hiyo ni dharura. Kwa hiyo unapopaki hapo unabana barabara. Unapobana barabara unaweza ukaenda sasa ukasababisha hata ajali. Kwa sababu kuna watu wengine wanakuja wana uono hafifu, mwingine anakuja anakuta tayari gari lako liko mbele na anataka kumkwepa huyu, inashindikana, unashangaa umesababisha ajali. Kwa ajali sasa inasababishwa na wewe uliyepaki vibaya gari lako na umepaki sehemu ambayo sio rasmi. Lakini ukiangalia umepaki sehemu sio rasmi, inawezekana ni kwa sababu hakuna sehemu rasmi ya kupaki, haijaandaliwa. Unaona? Ndio maana watu wanapaki sehemu yoyote ile gari. Ni kwa sababu kwanza yule mtu anafikiri kwamba yuko sahihi kupaki gari hapo, hajui kwamba kuna parking sahihi. Lakini wale watu ambao wanatakiwa waandae hawakuandaa mipango miji, unajua vitu kama hivyo. Na kwa mfano mjini hapa Dar es Salaam, mjini kule unaweza ukapaki gari ukaona ni sehemu sahihi na hakuna kibao kinachokuonyesha hiyo ni sehemu ya kupaki au huruhusiwi kupaki. Kwa hiyo ukaona ni paki. Mwisho wa siku unashangaa watu wa jiji wamekuja wamekukamata au wameluzuia gari lako na wanataka labda shilingi 200,000 kwa sababu umepaki sehemu ambayo sio. Sasa unajiuliza lakini kuna watu ambao wanakuja na zile risiti za kutaka wewe ulipe.
Unalipia eneo la maegesho.
Unalipia eneo la maegesho, lakini wanakuja watu wa jiji wanakukamata. Sasa nini kinatakiwa? Nilipie kuegesha gari au nikalipe faini kule? Hawa watu hawa coordination yao ikoje? Wametengeneza chaos mara nyingi kubwa sana mjini kule, kwamba mtu apaki wapi gari na hiyo eneo ambayo aliyopaki mbona hamjakataza, lakini mnakuja kumkamata. Kwa hiyo unakuta unatokea ubishani, wakati mwingine inapelekea kuona kwamba inawezekana wale watu wapo kwa ajili ya kutengeneza hizo fedha. Lakini ni namna tu kwamba watu tuelewe kwamba barabara zimetengenezwa kwa ajili ya magari yapite, sio kwa ajili ya kuegesha. Unapoegesha gari maana yake umebana ile barabara na kwa ndogo zaidi kwa ajili ya kupisha magari, unaweza kusababisha ajali na vitu kama hivyo.
Sambamba na hilo, nataka kufahamu sasa, tuzungumzie lile la kuegesha gari katika mwelekeo ambapo magari yote yanaelekea, au kuegesha gari katika mwelekeo wa ukinzani.
Mwelekeo ambao okay. Sawa.
Unakuta wewe unakwenda hivi, gari limepakiwa linakuja hivi, linakutazama wakati barabara hiyo inaruhusu kwenda.
Linakuja linakutizama.
Pengine mtu yani unaweza kupata picha pengine baada ya kupaki labda upande wa pili, yeye amepaki upande ule ule ambao gari hiyo inaelekea huko. Pengine hilo likoje?
Kwa kweli kama nilivyoainisha mwanzo ni kwamba mtu anavyofanya hivyo anaangalia uwezekano wa yeye kuwa salama na gari lake, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukataka kupaki kule kule kwa upande wako wa kushoto mwa barabara, ukakuta upande ule labda nafasi imekuwa finyu sana, labda unajua barabara zetu haziko sawa. Upande mwingine kuna barabara imetanuka kidogo, kwa ukajihisi kwamba utakuwa salama upande mwingine. Lakini ni vizuri kama una dharura ukaegesha kule kule ambako gari lako lilikuwa yaani linakoelekea, ili kusudi unajua hata kutembea, unajua wakati mwingine tunakosea. Unapotembea barabarani inatakiwa utembee kule ambako yani gari unaliface, yani usitembee liko nyuma yako.
Gari liko nyuma yako.
Unajua hapo tunakosea, ni tofauti na kwenye gari. Mimi natembea upande wa kushoto nikiwa na gari kushoto mwa barabara, lakini nikiwa natembea na mguu inabidi nihame niende upande wa kulia. Kwa sababu gani? Gari linalokuja naliona.
Kama lina tatizo ambalo labda limefeli breki au linakuja vibaya, mimi naweza nikachepuka.
Ukaona uelekeo wake ukaenda tofauti na ule uelekeo,
Nikachepuka. Lakini gari ikija nyuma hulioni, unashangaa tu limekugonga, unaona?
maana linaanzia hapo,
Unaona? Kwa hiyo sasa ni tofauti na unavyoegesha gari. Unavyoegesha gari, yule anayekuja gari yako analiona limesimama. Wakati mwingine unajua kuna kitu kinaitwa uono, vision. Unajua watu tunatofautiana katika kuona jambo yani. Unajua hata ile color, kuna watu wengine wanaitwa color blind. Yaani anaweza kaona kitu wewe ambacho unaona ni rangi hii, yeye akaona ni rangi hii. Unajua uwaga unatokea ubishani. Rangi hii, mwingine anasema rangi hii. Lakini kuna mtu ana tatizo la kuona. Anakuja kuona kwamba gari hilo hapo limesimama, liko mbele yake. Au anaweza kaona kwamba gari linakwenda, kumbe limesimama.
kumbe limesimama.
Unaona iko hiyo kitu ambayo inaweza kusababisha hizo tafulani. Lakini vizuri ukatafuta sehemu nzuri ambayo unaweza ukaiacha kabisa baba, hata kama hakuna parking ambayo ni rasmi, kwa dharura tafuta sehemu nzuri ukaegesha gari. Unaona likatoka nje ya barabara, lakini upande ule wa kwako. Yaani usihame sasa ukaenda upande mwingine. Kwa sababu upande mwingine kule utafanya yule ambaye anatoka upande wako, hata kama ana dharura ashindwe kujitetea. Ashindwe kujitetea.
Haya
Unaona? Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo ndio la msingi.
ndio la msingi.
Yeah.
Lakini umeainisha hapa, watu wamepata picha katikati ya mji, katikati ya jiji, kuna maeneo ya pembezoni, mitaani huku ndio kuna shida mtaalamu. Sheria hizi za kuweza kuegesha magari, namna bora ya uegeshaji zinatakiwa kuzingatiwa kwa maana ya katikati ya mji, kwenye shughuli za miji, kwenye barabara yenye kiwango cha lami, ama hata huku Uswahilini, au tunapoita huku tunapoishi sisi huku ndani ndani kabisa mitaani huku. Maana unakuta mtaani mtu kapaki upande huu, umepaki umeegesha upande huu, katikati umebaki tu.
Kajia kabaki kadogo.
Hili unazungumziaje?
Sasa hiyo ni problem ya designing. Kwa mfano sasa hivi bahati nzuri miji inatanuka. Sasa hivi jiji limehamia Dodoma, si ndio? Unaweza kuona Dodoma kama hakuna chaos kubwa sasa hivi ya kuweza kusema labda magari haya yanachafua mazingira, Uswahilini kuna magari yamepaki sina na nini. Lakini baada ya miaka 5 10 Dodoma itakuwa ni jiji kubwa sana kama ilivyokuwa Dar es Salaam sasa hivi. Kwa hiyo huko Uswahilini kwa kweli itakiwa wafuate sheria za kupaki. Lakini kwa sababu mtaa wenyewe ulivyo haukudisainiwa hivyo, barabara kadogo na vitu kama hivyo, na hakuna sehemu ya kuegesha, na mtu kwa usalama wa gari lake kama nilivyosema mwanzoni, anataka apaki mahala ambapo gari lake anaweza akaliona liko wazi, mtu anaweza asiende kutoa kile kitu ambacho kinaweza kikaondoka kirahisi. Kwa hiyo hawezi kuliacha gari mbali, kwa hiyo atakwenda nalo hapo hapo Uswahilini. Kwa hiyo mtu mwingine sasa inabidi kama magari yako machache basi muachanishe. Huyu kapaki kulia, wewe unapaki kushoto, hapo inakuwa basi nenda mbele kidogo ili kusudi ile barabara iweze kuwa kubwa kwa matumizi ya watu wengine. Kwa sababu unapopaki lazima uangalie kuna watumiaji wengine wa barabara. Kuna waenda kwa miguu, kuna waendesha baskeli, kuna waendesha pikipiki. Atakuja mwingine na gari lake anataka kupita atumie barabara ile ile. Yaani wakati mwingine mtu mwingine kama tunasema anauona hafifu, unashangaa na kugonga au anakukwaruza. Unajua magari yetu mengi sana yana mikwaruzo mbalimbali ni kwa sababu ya hizo parking. Kutoka eneo kadogo na mtu anafikiri nitapita hapa, kumbe anakukwaruza na gari, inabidi uende ukahangaike na kupiga rangi. Kwa hiyo unaweza ukaenda katika nchi zilizoendelea ukatafuta gari ambazo zina mikwaruzo usizikute. Usizikute kwa sababu wako makini sana kwenye parking na huwezi kupaki ovyo ovyo, na ukipaki ovyo barabarani ni dakika chache sana unaweza gari lako likachukuliwa na sio nani. Sasa angalia kitu ambacho ni kibaya zaidi kwamba sisi hata ukipaki gari vibaya, umepata damage, umepata nini, breakdown barabarani, gari lile breakdown unakuja kuchukua lile halifai.
Nalo limechoka kuliko gari yako yenyewe ambayo imepata tatizo.
Sasa umeona sasa changamoto nyingine hiyo. Sasa unashangaa mimi nimepata breakdown, gari langu liko hivi na hivi, lakini gari linalokuja kunichukua mimi kama ndo breakdown nakuja kunirescue, yani sijui kama lina usajili, sijui liko salama kiasi gani, na jamaa wanakuja tu na wana bei zao ziko pale. Kwa hiyo utakuta ni chaos, na mwisho wa siku dunia hii nchi ni ya kwetu, tutengeneze modality. Kwanza majiji yanayotengenezwa haya lazima tuyalazimishe yawe na mipango kwa ajili ya maegesho ya magari ambayo ni rasmi.
Kwamba ukikuta pahala umeegesha katika labda pengine tukizungumza labda eneo fulani, eneo A, kwamba bwana magari yote yanaegeshwa sehemu hii. Kama ni ofisi inajengwa ama kama ni gorofa linajengwa, basi lazima kuna sheria ziwepo zinamlazimisha yule mwenye lile jengo kwamba ukijenga hapa, kama unataka kujenga hapa, sheria lazima uwe na parking isiyopungua magari labda 15 na jengo lenyewe, kama magari sio chini ya 15.
Mara fulani. Lazima. Kulingana na jengo lenyewe. Kwa sababu na unakuta jengo
Sasa unakuta mwingine ana jengo lakini parking kwa jirani, bwana tafadhali naomba uniegeshe magari yangu.
unaona
Au unakuta kiwanja cha mpira Unakuta kwa muda huo kama ana shughuli ndio kiwanja cha mpira kinatumika kwa ajili ya maegesho ya magari.
Kinatumia kwa na sio hiyo tu, hata sehemu za starehe. Kwa mfano tuna baa nyingi ziko barabarani, lakini hiyo baa haina parking. Kwa hiyo watu wanakwenda mpaka barabarani wanaegesha magari. Yaani kwa sababu tu mtu apate starehe, lakini
Naomba nikuulize swali hili, nataka nifahamu ni hatari kiasi gani kuwa na maegesho holela katikati ya mji, lakini vile vile hata pembezoni, lakini tukizungumzia na maeneo yenyewe, kama unavyozungumza sehemu zenye baa, kwenye maeneo yenye viwanda, okay, tuseme tu baa, sehemu za starehe kwa ujumla wake, maeneo yenye shughuli za kikazi, hakuna mjumuiko, mkusanyiko wa watu na maegesho yako pale holela.
Za starehe.
Nyinyi wataalam mnaona kuna hatari gani ikiwa kama hili swala litaendelea na halijafanyiwa mchakato wa kuweza kulitatua?
Sawa. Kwanza tunasema kwamba ni uharibifu wa mazingira. Yaani kwa kupaki holela tu magari ni uharibifu wa mazingira. Yaani mtu anakuja hapa gari gari. Alafu usalama wa gari lenyewe unakuwa nani ana monitor hizo gari zilizotawanyika tu, yaani zimetapakaa unaweza kusema. Lakini gari ni chombo ambacho wewe umenunua Bwana Benja kwa ajili ya matumizi labda ya miaka 5, 10 ambacho unatakiwa uwe nacho, na asitokee mtu akadokoa kitu ndani au akaondoka na gari. Kwa hiyo kuna parking zingine inaweza kukuta imekuja gari kupaki hapo, huwezi kujua ni ya nani, imepaki wiki kapita, wiki mbili, mwezi, mpaka miezi 6. Na hii gari ni ya nani, inachukua muda mrefu sana. Lakini kama mna parking ambayo ni specific kwa ajili ya magari hayo, mtajua parking namba fulani fulani kapaki gari lake iko hivi. Kwa hiyo kuna mtu ana register kabisa kwamba hii kuna mtu kaja kapaki gari namba fulani. Ikizidi hapo yule mtu mna identify kwamba ni nani amekuja pale kwa usalama. Kwa hiyo wakati mwingine parking holela inaweza kutumika hata na watu ambao sio wazuri, yani sio wema katika jamii. Linaweza likaibwa gari kule kaja kalificha pale. Na nyinyi mkaona ni gari la mtu tu wa kawaida. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu hamna hizo sehemu za kupaki. Lakini na usalama wa, yani tuseme ile kupata zile crash ndogo ndogo, kwa sababu umeenda kupaki mahala ambapo sio salama. Unaweza ukakuta mtu mwingine kaja akapaki pembeni, mkagongana, akakugonga wewe haupo. Unakuja ukuta gari yako imeshagongwa. Nani alipaki pembeni humjui. Lakini kama ni sehemu unasema bwana, hapa pembeni alipaki mtu mwenye gari fulani fulani fulani. Kwa hiyo obvious atakuwa ndio kakugonga. Unaona? Kwa hiyo inakuwa kidogo security na safety vinakwenda kwa pamoja.
Na hata pengine masuala haya unakuta kuna mwingine analalamika ameibiwa power window, unakuta mwingine kaibia, japokuwa hata majumbani pengine mathalan amekuwa kukutana na hizo changamoto, lakini ni mbaya zaidi na inaonekana wewe ni jinsi gani unakuwa pengine umezembea ukiibiwa sehemu ambayo umeegesha si salama.
Unaona? Ambayo sio salama, haina mwangalizi.
Kwa maana haina uangalizi, power window wanaibiwa, side mirrors hizi, unakuta pengine hata gari lenyewe linakuta mtu anaibiwa gari kwa sababu tu aliegesha sehemu ambapo yeye aliamini iko salama, lakini haipo katika mfumo ambao uko rasmi.
Linaibiwa. Unaona? Ndio maana tunasema taasisi hizi ambazo tunafanya kazi ziko responsible na kutengeneza maegesho kwa ajili ya wafanyakazi wake na wageni wanaokuja. Na utakuta zingine kwenye nchi zingine wanaambia okay, ni staff parking. Wafanyakazi wao wanakuja kupaki. Sehemu nyingine visitors, wale wanaokuja sasa kwa ajili ya kuvisit watapaki hapa. Na kuna mlinzi na kuna security system ambayo ina watch aliyekuja na gari ni nani. Na kwa mfano hata unapoingia getini unatakiwa upewe kadi na gari lako bwana wewe.
Hii ikipotea unaweza kubeba, mimi nilikuja na gari hapa, kadi hii hapa.
Yaani mtu anayetoka bwana mimi ni kadi yangu mlionipa hii hapa. Nani katoka na kadi ambayo na gari ambayo yani haina kadi. Kwa hiyo ni security system. Wakati mwingine mlinzi getini anaweza kaa anakupa kadi, lakini ukitoka wala hakuulizi.
Sambamba na hilo kuna mfumo mmoja. Wako baadhi ya watu wana maeneo ambayo yana mkusanyiko mkubwa wa watu, lakini parking hawana maeneo ya maegesho ya magari, lakini vile vile na hata wale ambao wenye maeneo ya maegesho ya magari wanasema parking at your own risk.
Parking kwa jiji la Dar es Salaam kwa mfano, yani sehemu yoyote it is your own risk. Labda tu upate ile ambayo ni rasmi na labda ku underground. Lakini vinginevyo yule mtu ambaye anakuambia parking is at your own risk, maana yake ni kwamba wewe mwenyewe utalilinda lile gari. Kwa hiyo yeye hajaweka mlinzi pale. Yeye anachofanya amesema park hapa, lakini sina na nini, yani sijaweka mlinzi. Sijaweka mlinzi wa kulindia gari lako. Kama angeweka mlinzi, maana yake ni kwamba ndio maana sehemu zingine unalipa. Ukilipa na gari lako likaibiwa, unaweza uka complain kwamba mimi niliingia nikalipa. Kwa mfano kuna maeneo mengine kama labda Ubungo hapa, Ubungo Plaza hapa. Ukiingia pale kuna kamera inapiga, ina identify ile plate number yako, unachukua kadi, unakuwa nayo. Ukitoka nasema huyu mtu ametoka amelipia kitu fulani. Sasa kama umechukua kadi ambayo ni computerized system, ukaenda ndani ukakuta ile gari haipo, imetolewa, imetoka vipi? Inabidi ulalamike kwamba mimi nimeingia, Nimelipa hii hapa, kadi hapa, gari langu liko wapi? Lakini kuna sehemu nyingine hakuna ulinzi wa namna hiyo. Hata mlinzi wa kawaida.
Kwa sasa ni vyema wanapoweka ile parking at your own risk kukupa wewe tahadhari. Ujue kabisa bwana, mimi hapa
Nikupa tahadhari. Kweli egesha gari, lakini usalama wa gari lako mimi sina
egesha gari. Lakini jukumu ukikuta pale watu wameondoka na power window, wameondoka na side mirror, usiende kaulize wale waliokupa.
inabidi wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndio wakati mwingine wanaangalia maeneo mengi, kuna vijana anafika anakuambia njoo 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 njoo. Tukiendaga mpirani kuangalia mpira uwanja wa Taifa, unaona watu tunavyohangaika. Kuna watu ambao sio rasmi, lakini wanakuelekeza paki hapa gari lako paki. Mwisho wa siku unampa hela yule mtu. Lakini je, ile gari ikiibiwa kitu, nani yuko responsible? Isiwaone riski. Kwa hiyo sehemu kama ya mpira ile lazima ingekuwa na maeneo ambayo wewe unaingia pale, nani biashara tunaweza tukasema, yani sio kwamba tunazungumza kitu kingine. Kama watu wamekuja 50,000 kuangalia mpira, kati ya 50,000 inawezekana 20,000 wamekuja na magari yao. Tengeneza sehemu wakalipa 5,000 parking, mtu akaingia akaangalia mpira kwa raha mstarehe. Kama ni sehemu ya kinywaji, ingawa tushauri kwenda kwenye kinywaji na usafiri, kwa sababu unajua bia zinazidi moja ya pili ya tatu ndo ajali zinatokea nyingi. Lakini unapokuwa na eneo la hoteli, unapokuwa na eneo ambalo watu wanakutana, basi ni vyema ukatengeneza parking ambayo hata mtu akilipa, lakini analipa na unamtengenezea usalama gari lake. Yani inakuwa ni starehe zaidi kuliko ukasema it is your own risk. Kwa hiyo mtu anafanya starehe yake huko ndani au anafanya majukumu yake, yeye anawaza hivi gari langu liko vipi?
Anakuwa anawaza itakuwaje sasa.
Unajua magari mengine nayo yanatisha. Gari umenunua jana tu na yani utakuta hata akili imekutoka kwa sababu gari liko mbali na wewe.
Yako ndio anatisha, lakini mimi naamini magari yote bwana, mtu ukishakuwa na chombo chako kile lazima utakuwa na pressure pale, hata kama utakuwa unakula kilaji, japokuwa haishauriwi, lakini utapokuwa kwenye burudani zako unapokuwa unawaza itakuwaje sasa huko, na maki wengine mpaka magari wanaita mtoto wangu, wanaita mtoto.
Uko si ndio?
Ushakusikia hiyo, unakuta anakuwa kama bwana mtoto wangu bwana, ana mtoto mpya.
Ni kweli anapenda mpaka anakuwa kama mwanake. Ni kweli. Kwa
Sasa mtu anaweza kujiuliza vipi, kumbe anamaanisha ana gari kwa sababu namna ambavyo amekuwa akilihudumia.
ni gari.
Kwa kumalizia, kuna tabia zile baadhi ambazo zimekuwa tukiona katika mitaa yetu, magari haya ambayo yanakuwa yakishusha bidhaa mara nyingi yamekuwa yakiziba hata barabara, yanashusha ama unakuta mzigo unashuka unafaulishwa.
Ndio. Labda
Sasa hebu niambie, ile namna ya kuegesha vile gari ni salama nyinyi wataalamu? Kwa sababu anashusha bidhaa na kuna watu pale wanatazama ile gari wanashusha zile bidhaa, kuna usalama kiasi gani katika lile? Maana nimekuwa nikilishuhudia mara kadhaa.
Sawa, ni kwa kweli ni kwanza huwa anatengeneza chaos kubwa sana wakati mwingine hata kufunga barabara isitumike na watumiaji wengine kwa sababu tu ya manufaa ya mtu mmoja. Lakini nafikiri utaratibu uko vizuri tu. Kwa mfano maeneo ya mjini magari yale makubwa yana muda wake wa kwenda, hata kama labda ni site wanapeleka labda hizo material zao usiku wakati kumetulia, watu hawapo. Kwa hiyo mimi ningeshauri hata mtaani kwa hizi mamlaka za kawaida hizi, labda serikali ya mtaa inaweka tu sheria kwamba kama una bidhaa yako unataka kuleta dukani, labda umeleta kenta, zile fuso ziko hapo na nini, basi leta nyakati ambazo ni usiku saa 4 saa 5 watu wamepungua kwenye mitaa ile na nini, shughuli zimepungua, basi unaleta unashusha, kuliko ukaleta muda ambao yani kila mmoja na shughuli yake, anataka wewe umefunga barabara. Kwa hiyo inabidi mtu wakati mwingine akapite mbali sana, na wakati mwingine mtu mpaka asubiri wewe ushushe mzigo.
Na tukizungumzia masuala ya dharura, unajua kuna swala majanga, inaweza katokea moto pengine, mathalan mtu anaumwa anataka kumpeleka hospitali,
Majanga, moto na nini, mtu anaumwa anapelekwa hospitali. Haraka haraka nashangaa umefunga barabara unashusha bidhaa zako na vitu vingine kama hivyo, inakuwa sio kitu kizuri. Kwa mamlaka za mtaani zile, hivyo ni vitu vya kwake vya kuhangaika, kwa sababu ile mtaa ndio maana mtaa, serikali ya mtaa iko hapo kwa ajili ya kuzuia, yani kucontrol vitu kama hivyo.
ya kuweza kuweka taratibu vizuri. Lakini pamoja na hilo, kuweka sheria ama kuweka taratibu maalum za kuweza kuegesha magari, lakini ni vyema mimi nadhani wakatumia zile triangles, yaani kuweka kuonesha kwamba bwana huko mbele hatua kadhaa kama kuna dharura. Kwa sababu unajua tumeona watu wengi wanaegesha magari, unakuta hujui kama limeegeshwa kawaida ama lina dharura, limeharibika, hujui.
Okay.
Mwingine unakuta anaweka majani, anatandika barabara nzima majani.
Yaani hakuna sheria ya kuweka majani. Hiyo sasa kwenye dharura, ukienda kwenye dharura lazima uwe na ile triangle ambayo inaonyesha mbele kuna kitu kama hicho hapo. Na ile na sheria zake, ila hatufuati kwamba iwe mita ngapi kutoka kwenye ile gari.
Mtu anaweka gari imeharibika hapa, yeye anaweka triangle hapo. Alafu triangle yenyewe unakuta imewekwa na jiwe, imeshikwa na jiwe, alafu imepasuka.
Yani sasa yani
Upande mwekundu kuna taa unakuta ina kama ina L sasa badala ya kuwa na ile
sasa ukiwauliza vizuri, kwa sababu watu tunakuwa na madereva, ukiwauliza vizuri kwa nini mnaweka karibu, wanakuambia ukiweka mbali inaibiwa.
wanaiba.
Kwa hiyo
Nikushukuru sana. Lakini
ni maisha yetu ambayo kwa kweli sio rasmi, lakini mtu anaona sasa nikiweka kule inaibiwa ile.
haya, nikushukuru sana kwa kuweza kushiriki pamoja nasi katika kipindi hiki cha usafiri wako, na hasa kubwa zaidi tukizungumzia namna bora ya kuegesha gari pamoja na maegesho yenyewe, namna ya kuzingatia wapi uweze kuegesha gari lako.
Anyway, karibu sana. Sawa sawa.
Nikushukuru sana mtazamaji wa ITV. Huyo ni mhandisi Michael Jackson Kyando kutokea Chuo cha Taifa cha Usafirishaji akizungumzia namna bora ya kuegesha Gari lako, lakini vile vile kwa kuzingatia na mazingira ambapo unaegesha hilo gari. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, kwa niaba ya wale wote ambao wameshiriki kuandalia kipindi hiki tunasema hatuna la ziada, tunakutakia tu utazamaji mwema vipindi vinavyofuata. Kwaherini kwa sasa.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Daima, SUPERBRAND Afrika Mashariki.